Karibu sana tena mara ingine ambao tuko katika neno la Mungu. Niko katika channel yetu ya Grace TV, inaitwa Grace True Grace TV. Niko live sasa hivi na nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wake wa 10, mlango wa 7, mstari wake wa 14 inasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, bali basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nataka nisema kwamba msikilizaji wangu mahali ulipo, Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Kitu hauwezi omba, hauwezi tafuta Mungu, uso wa Mungu kabla haujanyenyekea. Hatua ya kwanza ni kunyenyekea. Hatua ya kwanza ni unyenyekevu. Nyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea, shuka chini, ona kwamba wewe hauwezi, ni Mungu peke yake ndiye anaweza katika maisha yako. Hatua ya pili ni kuomba. Omba, omba, azilisha ripoti yako mbele za Mungu. Hatua ya tatu ni kutafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu katika njia yeyote. Tafuta uso wa Mungu katika kusali. Tafuta uso wa Mungu kwa kusoma Biblia. Hata ikiwezekana, enda ufunge na kuomba. Tafuta uso wa Mungu hata kwa matoleo. Tolea, jitolee kabisa na utoe hata hali zako, mali yako, fedha zako, na hata we mwenyewe jinyime nafasi yako, enda utafute uso wa Mungu. Maandiko inaposema kutafuta uso wa Mungu, wakati ambao umemaliza kutafuta uso wa Mungu, hatua ya nne ni kuacha njia zako mbaya. Usitafute uso wa Mungu ni ukose kuacha njia zako mbaya. Geuka, acha dhambi, acha dhambi, geuka kabisa, acha dhambi, acha dhambi, acha kile kitu ambao hakiwezi mfurahisha mtu, acha kile kitu ambao hakimwezi mfurahisha Mungu. Ukijua kwamba roho yako umetenda kitu na roho inastuka, hiyo ni dalili ya Mungu kukuonya. Hiyo ni dalili ya kusema kwamba kile kitu ambao umekitenda si sahihi, si kizuri. Inafaa urudi mbele za Mungu, inafaa umrudie Mungu na kuomba msamaha. Msikilizaji wangu, nataka nikwambia kwamba baada ya kufanya hayo mambo na kuacha dhambi na njia zetu mbovu, maandiko inatuambia kwamba hatua ile ya mwisho Mungu atasikia maombi yetu akiwa juu mbinguni. Ninaamini kwamba wakati ambao unaacha dhambi zako na kugeuka katika njia ile ambayo ulikuwa unaenda ambao si nzuri, na kugeuka kuanza kuja katika njia ambayo ni nzuri ya kumfurahisha Mungu, ninaamini ya kwamba Mungu akiwa juu mbinguni atasikia maombi yako, atasikia kilio chako, ataona mateso yako na atashuka kutoka juu mbinguni na kuponya hali zako na nchi yetu. Kwa nini nchi inapona? Nchi inapona ni kwa sababu watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu wameshuka chini, wamenyenyekea, wamefika chini ya mavumbi, wameacha desturi zao, wameacha ungwana, wanatafuta uso wa Mungu. Nataka nikwambia kwamba wakati ambao unaposhuka chini na kuacha ungwana na kuacha utaratibu wako na kunyenyekea mbele za Mungu na kuomba, Mungu akiwa juu mbinguni anasikia maombi hayo na yeye anashuka. Maandiko inasema kwamba ataponya, atatusamehe na anaponya nchi yetu. Nchi hii ya Kenya inapona au itapona watumishi wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu watashuka chini na kunyenyekea na kuacha maovu na kuacha dhambi. Nchi itapona. Nchi inapona. Mungu ametuahidi kuponya nchi yetu. Kile kitu ambacho tunahitaji tukafanye, tukumbuke Ya kwamba Mungu yeye ni Mungu tu na hakuna mwingine aliye kama yeye. Mungu hakuji katika njia zetu, ni sisi ndio tutaenda katika njia yake ili Mungu atuponye. Ninakutangazia uponyaji katika njia yako, ninakutangazia uzima katika hatua zako, jamii yako ikapone, hali zako zikapone, nyumba yako ikapone, ndoa yako ikapone, shamba lako likapone. Haleluya! Kazi yako ikapone katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu tunatangaza uzima na uhai. Kwa jina la Yesu tunatangaza msamaha. Ninaamini wakati dakika hii Mungu anaenda kukushughulikia na kukuinua katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, umeahidi kutuponya. Tunanyenyekea, tunatubu maovu yetu na makosa yetu na dhambi zetu. Miguu zetu zimekanyaga mahali ambapo hapafai, mikono zetu zikagusa vitu ambavyo havifai, macho yetu ikakutenda dhambi kwa kutazama mambo ambayo haifai. Ninaomba msamaha, ninaomba rehema, ukatusamehe na ukatuponye na ukaponye nchi yetu, ponya maisha yetu, badilisha hali zetu katika huu mwaka wa 2025. Naamini ya kwamba utaenda kutuponya na utaenda kujibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Asante sana msikilizaji wangu kukuwa pamoja nasi, na nataka nisema kwamba napatikana katika YouTube channel ambayo inaitwa at True Grace TV. Napatikana pale YouTube na TikTok napatikana kama Philip Nyongesa, na FB au Facebook ninapatikana pale nikiitwa Philip W Nyongesa. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine. Mungu akuinue, asimame pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Amen.